Naam, leo tuko na darsul khamis na huu ni ufupisho wake. Darsul khamis, kwenye somo hili tutasoma kanuni ya mudhafun na mudhafun ilayhi. Mudhafun na mudhafun ilayhi. Mudhafun na mudhafun ilayhi ni kanuni ya kuegemeza kitu kwa fulani. Kuegemeza kitu kwa fulani. Mfano, nataka kusema kitabu cha Muhammad au nyumba ya Muhammad au gari la Muhammad au mtoto Muhammad. Kwa hiyo unamwegemeza mtoto kwa Muhammad, naegemeza nyumba kwa Muhammad, naegemeza gari kwa Muhammad, naegemeza kitabu kwa Muhammad na mfano hivyo. Sasa hii kwenye Kiarabu tunaita mudhafu na mudhafu ilayhi. Mudhafun na mudhafun ilayhi. Kile kinachoegemezwa kinaitwa mudhafun na anayeegemezewa anaitwa mudhafun ilayhi. Kwa unaposema nyumba ya Muhammad, nyumba hii inaitwa mudhafun, kitu chenye kuegemezwa. Alafu Muhammad ndiye mudhafun ilayhi, mwenye kuegemezewa. Kuna watu huwa wanasema kuwa ni kitu kinachomilikiwa na mmiliki. Baadhi ya nyakati inakuwa hii sawa, lakini si nyakati zote. Kwa hiyo si sawa kusema kwamba, yani si sawa kwa asilimia 100 kusema ni kumilikisha, yani mudhafu ni kinachomilikiwa na mudhafu ilayhi anayemiliki. Si sawa kwa asilimia 100, ingawa baadhi ya nyakati inakuwa ni hivi. Kwa kusema kitabu cha Muhammad ni kweli, kitabu ni kinachomilikiwa na Muhammad ndiye mmiliki, hapa ni sawa. Lakini kuna baadhi ya nyakati mudhafu anakuwa si anayemilikiwa, kama mtakavyokuona hapo mbele insha Allah. Kwa mudhafu ni kile kitu kinachoegemezwa kwa mwingine na mudhafu ilayhi ni yule anayeegemezewa. Kama tulivyosema, mtoto Muhammad, mtoto ni anayeegemezwa, Muhammad ndiye anayeegemezewa, mtoto Muhammad. Au kusema nyumba ya Muhammad, nyumba ya Muhammad, nyumba ndiyo inayoegemezwa na Muhammad ndiye anayeegemezewa. Au ukisema gari la Muhammad, gari ndilo linaloegemezwa na Muhammad ndiye anayeegemezewa. Kwa hiyo anayeegemezwa ni mudhafun, anayeegemezewa mudhafun ilayhi. Sa mudhafun kwenye lugha ya Kiarabu, mudhafun kanuni yake ni moja tu, anakuwa na dhamma mwishoni. Bas tumesoma kwa majina yanakuwa na dhamma mbili, mudarrisun, imamun, kitabun. Lakini jina linapokuwa ni mudhaf linakuwa na dhamma moja tu mwishoni, dhamma moja bas. Kwa hiyo kitabun itakuwa ni kitabu, nyumba baitun itakuwa ni baitu, qalamun itakuwa ni qalamu, dhamma moja. Hii ndio kanuni ya mudhaf. Lakini anayeegemezewa sasa mudhafun ilaihi, yeye anakuwa na kasra mbili, anakuwa na kasra. Hiyo ndio kanuni yake, anakuwa na kasra, aidha zitakuwa kasra mbili au kasra moja. Ikiwa ni jina tu la kawaida itakuwa na kasra mbili, lakini jina likiwa na alif na lam litakuwa na kasra moja kwa sababu ya alif na lam. Kwa mfano tukisema tunataka kusema kitabu cha Muhammad kwa Kiarabu, kitabu hiki ni kitabu, Muhammad ni Muhammadun, kitabu na Muhammad. Unataka uegemeze kitabu kwa Muhammad, utasemaje? Tumesema kwa mudhaf kanuni yake ni moja, anakuwa na dhamma moja na hana alif na lam mwanzoni. Anakuwa na dhamma moja lakini hana alif na lam. Dhamma moja lakini hana alif na lam. Tulisoma kule majina aidha na dhamma mbili, mudarrisun, au uweke alif na lam kule mwisho kuwa na dhamma moja, al mudarrisu kwa dhamma moja. Lakini huyu mudhaf yeye hana alif na lam na hana dhamma mbili, ana dhamma hii moja. Kwa utakapoona hivyo, utakapokuwa unasoma utajua kwamba huyu ni mudhaf, sababu hana alif na lam lakini pia hana dhamma mbili mwishoni, ana dhamma moja. Kwa hiyo kitabun itakuwa ni kitabu, tunataka tuegemeze kitabu kwa Muhammad, itakuwa ni kitabu. Alafu huyu mudhafun ilayhi ambaye ni Muhammad sasa, yeye tulisema kwa kanuni yake ni moja, tunakuwa na kasra, aidha kasra moja au kasra mbili. Na kwa vile Muhammadun ina tanwini mwishoni na dhamma mbili, kwa hiyo itakuwa na kasra mbili. Kwa hiyo tunasema kitabu Muhammadin, kitabu Muhammadin, kitabu cha Muhammad. Kwa hiyo utakaposema kitabu Muhammadin, hapo utakuwa umeegemeza kitabu kwa Muhammad. Maana yake umeunda mudhafun na mudhafun ilayhi, mudhafun na mudhafun ilayhi. Kanuni hii ni muhimu sana, kanuni muhimu sana kwenye Kiarabu. Pia tukitaka kusema kalamu ya Muhammad, kalamu ya Muhammad, tunataka kuegemeza kalamu kwa Muhammad, tunasema hivi, kalamu ndio mudhaf, kwa hiyo itakuwa ni qalam, jina ni qalamun, ila kwa ni mudhaf itakuwa ni qalamu, dhamma moja, qalamu, qalamu. Kisha mudhafun ilayhi ambaye ni Muhammad itakuwa ni Muhammadin. Kwa hiyo itakuwa ni qalamu Muhammadin, kalamu ya Muhammad. Qalamu Muhammadin, kalamu ya Muhammad. Qalamu ni mudhaf na Muhammadin mudhafun ilayhi. Sawa. Kwa hiyo kitabu ukiegemeza inakuwa ni kitabu Muhammadin, kitabu cha Muhammad. Ukitaka kusema kitabu cha mwalimu, mwalimu ni mudarris, mudarrisun.
Mudarrisun. Kwa itakuwa ni kitabu, mudarris atakuwa na kasra. Mudarrisin, kitabu mudarrisin, kitabu cha mwalimu. Kitabu mudarrisin, kitabu cha mwalimu. Nataka kusema meza ya mwalimu, meza ni maktabun, mwalimu ni mudarrisun, itakuwa ni maktabu kwa dhamma moja kwa sababu ni mudhaf. Maktabu, afu maktabu mudarrisin, meza ya mwalimu. Maktabu ndicho kinachoegemezwa ni mudhafun, na mudarris ni mudhafun ilayhi, inakuwa na kasra. Maktabu mudarrisin. Vile vile mfano mwanafunzi, nataka kusema jina la mwanafunzi, jina la mwanafunzi. Mwanafunzi ni talibun, jina ni ismun. Ismun, watu wanasema masmuk, vipi jina lako? Masmuk. Ismun ni jina, talibun mwanafunzi. Unataka kuegemeza kwa kama tulivyosema mudhaf inakuwa na dhamma moja, kwa itakuwa ni ismu, ismu na mudhaf ilayhi inakuwa na kasra, kwa ismu talibin, ismu talibin, jina la mwanafunzi. Ndio maana utakuta kwenye madaftari ya Kiarabu pale kwenye jina la mwanafunzi anaandika ismu talibin, ismu talibin, jina la mwanafunzi, ile ni mudhafun na mudhafun ilayhi. Unataka kusema kitabu cha Allah, kitabu cha Allah, kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani. Kitabu ni kitabun, kitabun Allah. Kwa sema kitabu inakuwa kitabu ni mudhaf na Allah atakuwa mwisho na kasra, kwa itakuwa ni kitabu Allah, kitabu Allah, kitabu cha Allah, kitabu Allah. Vile vile utasema mjumbe wa Allah, mjumbe wa Allah, mjumbe ni rasulun, rasulun ni mjumbe au mtume, sisi tumezoea mtume. Rasulun kisha Allah, kwa itakuwa hivi rasulu kwa dhamma moja sababu ni mudhaf, rasulu kisha Allah itakuwa Allahi kwa kasra, rasulullahi, rasulu mudhaf, Allah ni mudhaf, rasulullahi, mjumbe wa Allah au mtume wa Allah. Vile vile nabiyun, nabii, nabiyu Allah itakuwa ni nabiyullah, nabiyu sio dhamma bi, dhamma moja, nabiyu kisha Allahi, nabiyullahi, nabiyullahi, nabii Allah. Vile vile kwenye somo hili tutaona namna ya kumuita mtu kwenye Kiarabu, namna ya kumuita mtu tunaita nidaun, wito. Kwenye Kiarabu natumia herufi ya kuita mtu, nasema ya, ndio herufi ya kuita mtu, ya, ya fulani, ya fulani. Sasa hii herufi ikija, yule anaitwa anakuwa na dhamma moja naye. Kwa labda unataka kumuita Muhammad, Muhammad, Muhammadun, ila ukitaka kumuita unasema ya Muhammadu kwa dhamma moja. Hii ndio kanuni ya Kiarabu, ya Muhammadu, ya fulani, ya Aliyu, ya Aliyu, ya Usamatu, ya Usamatu, ya Khalidu, ewe Khalid, ya Khalidu. Kwa maana mwite labda mzee sheikhun, sheikhun, tunasema ya sheikhu, ewe shekhe. Nahdhifu tanwina inda nidai, tunaondoa tanwini wakati wa wito. Kwa itakapokuja hii ya kumuita mtu ya fulani, ya ile jina linakuwa na dhamma moja kwa mwishoni. Kwa mwana mwanafunzi talibu, unataka kumuita ya talibu kwa dhamma moja. Mwana mtoto pale unataka kumuita waladun, ya waladu, dhamma moja. Mwalimu unataka kumuita ya mudarrisu, na mfano wa hivyo. Imamun, ya imamu, na mfano wa hivyo. Wallahu ta'ala a'lam.